Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Lakini pia tuko na taarifa nyingine kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Jana kuna taarifa zilitapakaa sana kwenye mitandao, vyanzo mbalimbali vya habari kwamba kamwaga kamwagwa au kamwagwa kalimwaga
Kamwaga kalimwaga. Kamwaga kalimwaga. Makele ilikuwa inasema kwamba kajimwaga, yani kalimwaga yeye.
Yani kamwaga kamwaga.
Kamwaga
au kamwagwa. Hem, tumsikilize kwanza.
Bana Ezekiel, karibu ndani ya Sports HQ ya EFM.
Asante sana Oscar, shukran.
Bana, tuanze na taarifa moja kwa moja ambazo jana zilitoka kama tetesi kwamba umeamua kuandika email kwa klabu ya Simba na hauko tayari tena kuendelea kwenye nafasi yako kama mkuu unayekaimu kitengo cha habari na mawasiliano.
Naam, taarifa hizo hazikuwa na ukweli, na ukweli ni huu kwamba dakika hii ninapozungumza na wewe hapo EFM, mimi ndiyo kaimu mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu ya soka ya Simba. Kama hizo taarifa zingekuwa za kweli, nisingekuwa nafanya kipindi hiki na wewe sasa hivi.
Unadhani taarifa hizi zitakuwa zimechochewa na nini zaidi?
Nashindwa kujua, ndio sababu jana nilikuwa na masikitiko tu kwamba angalau ambaye ameanzisha hizo taarifa angenipigia simu, tungezungumza, angepata upande wangu, angenisikiliza, halafu angejua kama aendelee na hiyo habari au asiendelee na hiyo habari. Lakini ndio tuko katika dunia ambayo changamoto kubwa na ya kwanza inaitwa fake news. Kwa hiyo hii ni changamoto dunia ipo. Kwa hiyo na mimi nimekuwa mhanga wa hilo tukio.
Ulitambulishwa kama mtu mwenye mkataba wa miezi miwili. Umefikiria pengine kuongeza mkataba mrefu zaidi kuendelea kubakia ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Hapana, uongozi wa Simba ulikuwa tayari kunipa mkataba wa muda mrefu kama ingefaa, lakini pia uliona kwamba kwa mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ndani ya miezi miwili ingeweza kazi kufanyika vizuri. Na mimi binafsi Oscar, unafahamu kwamba na mambo mengine ambayo yalikuwa yamepangwa kufanyika kuanzia baadaye mwaka huu kabla hata sijapata kazi ya Simba. Kwa hiyo nina kazi maalum ya kufanya kwenye miezi mitatu, na ni matarajio yangu makubwa kwamba nitakamilisha hiyo kazi ndani ya miezi miwili, alafu mbele ya safari baada ya kumaliza nitaagana vizuri na wana Simba na tutafanya hii kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo ni miezi miwili na haitakuwa na nyongeza.
Mpaka sasa kwenye miezi miwili zimebaki wiki ngapi, Ezekiel?
Zimebaki leo ni tarehe 16, sio?
Ndio.
17 hii.
17 leo, yes, 17.
17 leo.
Kwa hiyo kuna kama mwezi mmoja wa kubaki kazini. Nakumbuka nimeanza kazi mwezi ujao, mwezi uliopita, na ina maana ukipiga kama wiki tatu nne zinazokuja itakuwa nimemaliza mwezi wa pili.
Basi sisi tunakushukuru na kukutakia kila laheri, lakini labda kabla hujatoka, mchakato wa kumpata afisa habari mwingine tayari umekwisha anza kufanyika ndani ya Simba?
Mimi nafikiri katika wakati huu naomba tungebaki kwenye jambo la kwanza la kwamba tuseme kwamba hiyo habari ambayo ilisambaa jana itakuwa sio, haikuwa sahihi. Kwa hiyo watu tuondoe pressure kwamba Ezekiel Kamwaga bado nipo na nipo sana na Simba, lakini hii habari ya mchakato unaendeleaje ni jambo ambalo nalifanya mimi ndani, mimi pamoja na uongozi wa Simba, na wakati wa kutoa taarifa utakapofika Simba itatoa hizo taarifa. Lakini at this moment in time ningetamani sana tubaki kwenye jambo la kwanza kwamba bado nipo Simba.
Na miezi miwili itakapokuwa imemalizika, Ezekiel, tutarajie kupata press conference ya kuweza kutueleza maisha yako ndani ya Simba baada ya miezi miwili?
Sitegemei kufanya press kwa sababu mimi ni mtu mdogo sana Oscar Simba. Ninadhani kwamba wakati mimi nataka kuondoka Simba itakuwa na mambo makubwa sana ya kufanya. Kutakuwa kuna mambo ya kujiandaa na mwanzo wa msimu, kutakuwa kuna mambo mengi sana makubwa ya kufanya wakati huo. Sidhani kama mimi naweza kufanya mkutano wa kuzungumza mambo ambayo yako Simba wapi. Sidhani kama nafasi. Kwa kweli kama mipango yangu itakwenda kama ninavyotaka, sidhani kama kutakuwa kuna press yoyote ambayo Ezekiel Kamwaga atafanya na waandishi, ama atafanya press kocha kwa mambo ya timu. Kama kuna mambo ya kiutendaji ya klabu yuko CEO atafanya, na kama kuna masuala mengine nadhani wataongea watu wengine. Mimi nadhani nafasi yangu ni kuhakikisha mambo Simba hasa hasa kwenye idara ya habari yanakwenda vizuri, na kina Oscar mnapata habari sahihi na kwa wakati kama mnavyotaka.
Labda kwa faida tu ya mashabiki na wapenzi wa Simba, wewe unafanya kazi chini ya CEO Barbara Gonzalez kwenye secretariat. Bosi wako ni mtu wa namna gani pale Simba?
Oscar, mimi kwa leo labda kwa sababu umeuliza hilo swali, naomba nikujibu hilo swali.
Kwa faida ya wanasimba ambao wanakusikiliza kwa sasa, Ezekiel.
Naweza kusema kwamba mimi nimefanya kazi ni wiki ya tatu ya nne. Ni bosi moja mzuri. Watu wakimwona pengine ni jinsia labda ya kike na kitu gani wanafanya labda ni mtu wa kawaida, lakini Barbara amesoma London School of Economics, miongoni mwa vyuo vikuu bora kabisa duniani. Ni mtu ambaye amefanya kazi katika corporate culture. Anaifaa Simba katika wakati huu ambako klabu inafanya maboresho ya kimuundo na kimfumo kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa bora zaidi kwenye hizi structure. Na mimi binafsi nimejiunga Simba nikiamini kwamba nitajifunza mengi kupitia kufanya kazi na yeye. Kumbuka wakati mimi nafanya kazi Simba zamani huko hatukuwa na structure namna hiyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najifunza na natarajia kwamba wakati naondoka Simba baadaye miezi yangu miwili nitakuwa nimeongeza kitu katika ufanyaji kazi wangu, lakini pia katika namna ya kutengeneza structure ya vitu mbalimbali.
Ezekiel, chapa kazi kaka.
Asante sana Oscar, asante sana.
Bana, huyo ni kaimu afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga, na taarifa kama ambavyo umesikia ni tofauti, bado ana mwezi wake ukiisha,
Kabakisha mwezi na ukiisha chali.
Hana mpango wa kuendelea.
akasema ana mambo yake mengine ya kufanya bana.
Hana mpango wa kuongeza. Ana mambo mengi ya kufanya mjini hapa.
Na yeye hatakuwa na press kama vile kasema kama mambo yataenda tofauti, kama mambo yata kama mambo yata kama mambo yata.
Yaani ataondoka tu. Yeye atakwenda tu. Atakwenda tu. Atakwenda tu.
Nakwambia kwenye ncha gani, kama kwenye football, kama kitu kiko public, watu watakipata tu. Kwenye football watu watakipata tu kwa sababu
Lakini bado hatujui mishahara ya wachezaji wengi tu.
yeah, listen, sio kwamba kuna mchezaji anakuja anataja mshahara wake ama wakala anaenda anataja mshahara wake. Kwa wenzetu wale huko waliopiga, Ahmed hapendi kuwaita wenzetu, lakini saa kwa wenzetu waliopiga hatua huko, ya vitu hivyo ni public knowledge, yani kila mtu avijue, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kuwa registered kwenye, kwa mfano Uingereza, unakwenda kuwa registered kwenye chama cha soka FA.
Hatua kuti. Sure.
Kwa pale FA kila kitu John ni public knowledge. Niliwahi kumsikia kuna siku Gary Neville aliwahi kuwa anasema mimi nihitaji wakala wa nini, kwa sababu kila kitu kwenye mishahara kwenye nini ni public knowledge. Unaweza kwenda FA pale ukauliza kwamba okay, kwa mfano mimi labda nataka kusaini mkataba mpya Manchester United, akawa anasema naweza nikaenda pale FA nikamwambia hebu naomba nione mshahara wa Lee Dixon, kwa sababu yeye alikuwa beki wa kulia wa Arsenal, naomba nione mshahara labda sijui wa Jamie Carragher wa nani, alafu akishaona okay, mimi uwezo sana wale nimewazidi, labda nimewazidi, kwa anaenda kwa David Gill anamwambia nahitaji mshahara kiasi fulani. Kwa kwanza yetu ni public knowledge ipo tu. Sasa huku kwetu sijui kama huo utaratibu upo kwamba mtu unaweza tu ukaujua mshahara wa footballer kila
Ngumu.
Na nafikiri kuna it makes sense kuto kuchukua kila kitu ambacho wanakifanya wazungu.
kirahisi, lakini kwa wenzetu iko public knowledge.
Kwa maana gani?
Yeah.
Kwa maana ya utamaduni na mazingira yetu pia
Ni utamaduni na
Kabisa,
binafsi.
mazingira, yes, yeah.
kabisa.
Sababu mishahara pia wachezaji sio ile.
Sio kivile, yes.
Kwa hivyo kuna mawili, watu wakakupiga vibomba baada ya kuona walipwa vizuri, lakini watu wengine wakasema do, huyu bwana ndo analipwa hivi. Ikawa mambo ni mengi sana.
Kwa wengine wanaweza wakakushusha au wengine wanaweza kupandisha, huyu ana hela huyu.
Kwa hivyo nafikiri kwa tamaduni zetu wenyewe wa Tanzania ibaki tu kama ilivyo kuhusiana na mshahara, lakini ada ya uhamisho iwekwe wazi.
Yeah. Ibaki kama ilivyo. Na nafikiri hata kwa mfano kwenye ada pia ya uhamisho. Yaani kuna vitu tunasema wenzetu hawavifanya vizuri, lakini kila kitu kina apply kutokana na mazingira. Sio kila kitu mzungu anachokifanya kina apply katika mazingira ya kwetu.